Karibu katika kipindi hiki cha mabadiliko tabia nchi, ambapo leo tutakujuza kwa namna gani mikutano mbalimbali inafanyika ili kukabiliana na athari za mabadiliko tabia nchi. Leo tutakuelezea mkutano wa COP, ambapo ndio mkutano mkubwa ambao unahusisha wadau pamoja na taasisi mbalimbali pamoja na serikali kujadili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi maeneo mbalimbali duniani. Kwa historia, COP ilianza mwaka 1995 na mkutano huu ulifanyika nchini Ujerumani, Berlin. Lakini katika kutekeleza mikutano hii, mikutano ambayo imeleta tija na mikutano mikubwa zaidi kutokea ni ule mkutano uliofanyika Paris, ambao ulijulikana kama Paris Agreement. Mkutano wa kwanza ambao ni wa COP ulifanyika mwaka 1995 na mkutano huu ulifanyika Berlin. Lakini mikutano ambayo ilileta tija na kuleta matokeo makubwa katika masuala ya mabadiliko tabia nchi ni ule mkutano uliofanyika mwaka 1997 ambao mkutano huu ulifahamika kama Kyoto Protocol. Mkutano huu ulifanyika Japani. Mkutano mwingine ambao ulileta matokeo makubwa ulikuwa ni ule mkutano unaofahamika kama Paris Agreement ambao ulifanyika mwaka 2015, nao ulileta matokeo makubwa katika masuala ya mabadiliko tabia nchi. Sasa tukija kuangazia mkutano wa Kyoto Protocol, mkutano huu ulileta makubaliano ambapo kulikuwa na pande mbili ambazo upande wa kwanza ulikuwa ni Annex Party, lakini upande wa pili ulikuwa ni Non-Annex Party. Katika upande wa Annex Party hapa waliweka makubaliano kwamba zile nchi ambazo zimeendelea kiuchumi zinalo jukumu au zinalo wajibu wa kutoa financial support au msaada wa kifedha katika nchi ambazo zinaendelea ili kuwawezesha kukabiliana na athari za mabadiliko tabia nchi. Kwa kuwa nchi ambazo zinaendelea ndizo ambazo zinaathirika kwa kiasi kikubwa na zinashindwa kuhimili hata madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Nchi ambazo zinaendelea, jukumu lake kubwa lilikuwa ni kukusanya taarifa ambazo inafahamika kama National Determined Contribution, ambayo inaonyesha ni jitihada gani wanazifanya mwaka hadi mwaka ili kukabiliana na athari za mabadiliko tabia nchi. Sasa tuje tuangazie mkutano wa COP28 ambao utafanyika Dubai mwaka huu, ambapo utaanza Novemba 30. Mkutano huu unategemewa kuwa na matokeo makubwa kwa kuwa utahusisha wadau mbalimbali wakienda kuzungumzia masuala, hasa masuala ya nishati jadidifu, masuala ya kilimo, lakini swala la msingi ambalo litahusishwa katika mkutano huu ni masuala ya namna gani tunaweza kukawa na climate financing katika matokeo mbalimbali au katika athari mbalimbali zinazotokea katika nchi zinazoendelea. Hivyo Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo itashiriki mkutano huu na wadau mbalimbali kutoka Tanzania watashiriki, ikiwemo sekta binafsi, serikali, vijana, watoto pamoja na makundi ya dini au taasisi mbalimbali za dini nazo zitakuwa na fursa ya kushiriki katika mkutano huu. Hivyo kwa wale wadau ambao watapata nafasi ya kwenda kushiriki katika mikutano hii, tunaomba wapeleke ajenda za nchi ambazo ni masuala ya climate finance katika mkutano huu ili kuwezesha nchi ambazo zinaendelea ikiwemo Tanzania kufaidika na fedha hizi ili kutekeleza miradi yake mbalimbali yenye lengo la kukabiliana na athari za mabadiliko tabia nchi. Mabadiliko ya tabia ya nchi ni halisi, sote tuchukue hatua.